Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani mrembo?
Sakina.
Unaitwa Sakina? Na kwa nini ulichagua jina la Sakina?
Nililipenda sana.
Jina la Sakina ulijibandika ama ulipewa na?
Kwa sababu kidini yetu Sakina yamaanisha ni kitu ambacho kitulivu. Ndio maana nikachagua hilo jina Sakina.
Tetesi za kwamba Clamvevo anakuvizia vizia sana na anakufuatilia sana. Unamjua Clamvevo?
Ndio namjua.
Ulishawahi kuonana naye ama kupigana simu pengine?
Kuchati na chat naye lakini sijaonana naye.
Hujaonana naye?
Yeah.
Okay, sawa. Unawaambia vipi mashabiki wa Clamvevo ama hata mashabiki wako?
Kitu ambacho nawaambia kama mimi Sakina, naomba ushauri kutoka kwao. Maanake huyu mtu anisumbua sana.
Okay, kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza.
Swali gani?
Mfano itokee saa hii Clamvevo aseme anashuka Kenya because of you.
Nitakubali kwa sababu itakuwa yuaja.
Mbona ukubali?
Ni mtu ambao tunaongea, tuna chat, so nitakubali.
Unaweza kunidokezea kidogo huwa mnaongea kuhusu nini, kuhusu kazi, pengine ana kuhusu kazi ama mapenzi, kwa sababu usiwajua mapenzi sana na dunia.
Mara nyingi tunaongea kuhusu mapenzi, kazi pia.
Unamaanisha alikutongoza?
Yeah.
Kweli?
Serious.
Okay, mashabiki wa Baby Sakina, lakini kwa movie anatumia Sakina, but pia unaweza mfollow kwa Baby Sakina. Okay, mashabiki wa Baby Sakina, tuko kwa kina Sakina sahii, tunapiga naye story mbili tatu za kuhusu kazi yake. Sakina alitrendi na movie ya Wema ni Mbaya. Sakina, Wema ni Mbaya ni story ya kundi.
Naam.
Kwanza kundi lenu linajitaje?
Kundi letu tunajiita Kamkoi 002.
Kamkoi 002.
Yeah.
Mbona ukachagua kwa kundi la Kamkoi 002? Ilikuwa zamani ama ulitafutwa pia kwa sababu ya kazi zako na ujasiri wako?
Walinitafuta kwa sababu ujasiri wangu niko nao. Alafu hiyo ni kitu ambacho nilikuwa napenda sana.
Kwa hivyo okay, ni vizuri. Kwa hivyo ni Kamkoi Gang ni kundi ambalo lilianza toka zamani, yaani tusema ni kundi komavu na liko vizuri kwa kuact. Na ni kipi unachukia katika kundi lenu la Kamkoi Gang?
Kitu ambacho nachukia ni kitu ambacho wewe uko mdogo alafu watu wanakudharau kwa sababu ni, yaani watu wakubwa wanakudharau kwa sababu wewe ni mdogo, kitu nachukia sana.
Okay, kuna changamoto gani umepitia katika kundi lenu?
Changamoto nyingi sana. Nyingi sana.
Sawa, Kamkoi Gang ni timu na Kamkoi Gang ni timu kubwa sana ambayo ina watu wengi wakubwa wakubwa, wakina ni yule anajihitaji yule mganga Kisoda, kuna watu wengi maarufu sana na hawa pengine pale kulitokea siku ukapenda mtu ama kumpenda kimapenzi tofauti na Clamvevo?
Hapana.
Kwa nini?
Because Clamvevo ni mtu ambaye nampenda, alafu pia hapa tayari kwenye hili kundi letu ukiangalia bado sijaona.
Usitufiche, hebu ambie mashabiki ukweli. Vipi bosi haja kuchumbia pengine? Wajua wewe ni mtoto mzuri, hata ukiangalikia hivi, mashallah, mtoto umeumbika. Clamvevo alikupendaje na bosi asikupende? Kutoka urejistiwe na Kamkoi Gang, hakuna mtu mwenye alikuchumbia ama kutokea kumpenda kimapenzi hivi, tuseme kama bosi, siwajua vizuri mambo ya mabosi mabosi, siwajua haya.
Hakuna.
Hakuna. Okay, sawa. Sasa ni hii katika Wema ni Mbaya ilitoka episode 4 peke yake. Mbona episode 4? Kuna kazi zingine mmeziandaa tofauti na hizo ama?
Yeah, kuna kazi zingine ambayo tunaiandaa.
Katika Wema ni Mbaya episode gani yenye ilikuwa ngumu sana kuact?
Ya kwanza.
Ya kwanza ilikuwa ngumu sana kuact.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hivyo unawaambiaje mashabiki kufikia saizi na katika Kamkoi Gang mmeandaa series gani pengine mpya ama ni series gani inaendelea ama mmejipangaje kikazi ama kazi za Ramadhani vitu kama hivyo? Kuna kazi gani yani kuna mmepangaje katika mashabiki wa Kamkoi Gang?
Na series ambayo inaendelea ya vita vya mganga Kisoda na majini.
Ambayo sasa iko kwa mtandao.
Iko kwa mtandao? Mmefikisha episode ngapi sasa?
Ya pili.
Mmefikisha episode 2 sasa hii.
Eh.
Inajitaje?
Yajiita Vita vya Mganga Kisoda na Majini.
Okay, sawa. Ni katika hizo episode 1 hiyo vita vya Mganga Kisoda na Majini. Ni episode gani yenye imekuweka, yani umekosa kuifeel katika kazi zako, yani katika pati zako? Ni episode gani? Unajua kuna venye huwa mtu anaenda na mood ya kazi. Maybe umekuwa hapa na bosi wako, umechukia hivyo vitu kama hivyo. Katika episode 1 na episode 2 ni gani umechukia?
Mimi naona zote ziko sawa, zinaenda sawa kabisa.
Ziko sawa, sawa, sawa. Sawa, timu ni Kamkoi Genge kuna watu wangapi sasa hivi?
Tuko na 17.
Mtu 17. Maybe itokee kuna watu wanataka kazi zenu, wanataka kwa nini kujoin nanyi, tunafanyaje? Kwa sababu hapa mashabiki wengi wanatutazama na kuna watu watapenda kazi zako na watajua, watataka kujua Sakina ni nani na watataka kujua wanapatikana wapi kwa mitandao, digital platform gani na gani. Hivi kunaweza patikana nafasi ama 17 mmetosha?
Nafasi tunataka sana, lakini tunataka wale watu ambao wako serious na kazi.
Wanaume mnataka kiasi gani na wanawake mnataka kiasi gani?
Tutaka wanaume tupate kama nane, wanawake kama nane, tu 16, lakini sasa hii tumpata wanawake wengi, wanaume kidogo sana.
Kamkoi Gang kuna manager ama ni vipi? Mtu wa kuregister watu hivyo?
Yuko.
Manager yuko?
Yeah.
Ni nani?
Ni mimi.
Okay, mashallah. Kwa hivyo wewe ndo manager katika Kamkoi Gang, sio?
Yeah.
Sana bosi wa Kamkoi Gang ni yupi?
Wako wengi. Wako wengi. Tuko na Shehe Sharif. Ambao ni mmoja wapo. Ambao sana sana wapenda sana kuungana na sisi.
Ni kipi unachukia kwa bosi?
Bosi mimi namkubali kivyangu mimi.
Sawa, kwa hivyo uongozi wa Kamkoi Gang uko vizuri?
Eh.
Sawa. Itokee sahii venye kuna tetesi hizi za kuwa umetrend, kwa sababu umetrend sana tukiangalia kwa mitandao ya TikTok, tukiangalia Facebook unapostiwa sana na watu ambao wako karibu na Clamvevo, unapostiwa sana na watu wa kundi lako la Kamkoi Gang 002. Vipi ikitokea Clamvevo yuko serious na anaongea na bosi wako moja kwa moja kuhusu wewe uende Tanzania kikazi, unaweza enda?
Yeah, naweza enda, bora pesa.
Bora pesa.
Eh, siku hizi ni pesa bwana.
Aya, sawa, nimependa venye uko na pia nimependa ujasiri wako. Pia mimi huwa nakufuatilia sana. Mimi ni shabiki wako, unajua hivyo?
Yeah.
Mimi ni shabiki wako sana, huwa nakufuatilia sana. Ndio maana nimeamua leo nikutembelee kwa nyumba. Hapa sasa nataka nikuulize maneno mawili matatu. Hapa uko nyumbani ama timu yenu ni Kamkoi Gang inapatikana Mombasa, wapi nini hivyo?
Timu yetu inapatikana Mombasa.
Nakuuliza hivyo kwa sababu kuna watu watataka kuwatembelea, pengine kujoin vitu kama hivyo, pia kuletewa zawadi kwa sababu ya kazi zako.
Timu yetu si tuko Mombasa. Pia ukitaka kutuwasiliana na sisi, movie yetu kama yaanza, lazima namba utaziona, na kama yaisha, lazima namba uione. Kwa hivyo ukipiga nao namba, utatupata.
Kwa hivyo Mishomoroni Kadongo ndio timu genge ya Kamkoi, sio?
Eh.
Sawa, nimependa sana. Oye, mambo vipi, mambo vipi? Niko kwa Baby Sakina, lakini kwa movie zake anatumia tu jina la Sakina. Sakina, unapatikana wapi na wapi kwa mitandao?
TikTok peke yake.
TikTok peke yake. Na YouTube ni tunatafuta nani ili tutazame kazi zako?
Utatafuta Kamkoi 002 utanipata pia.
Una lipi la kuambia kwa mashabiki yako sasa hivi?
Mi kitu ambacho nawaambia, kusema tu nashukuru niko mzima. Kitu ambacho nitasisitiza sana, mtu tupate support ya kutusubscribe, tutashukuru pia.
Sawa, mambo vipi? Kuna Baby Sakina anaombeni sana msubscribe timu yake, timu Kamkoi Gang, but YouTube wanapatikana kama Kamkoi 002. Kuna movie ambazo zinaendelea na ni movie hatari sana katika Bongo, Tanzania, Uganda na kote unakokutambua wewe shabiki wa Sakina.
Kuna Wema ni Mbaya ndio ambayo imetrend sana mitandaoni, inaitwa Wema Mbaya, iko YouTube, ilienda episode 2 kwa sababu ya kazi zao, wanaandaa kazi nyingi sana. Na pia wana Baby Sakina nakuomba mwingie pale YouTube, mtafute Kamkoi 002, una subscribe, una comment, una like, una share. Support yenu ndio muhimu. Baby Sakina, naomba uage mashabiki zako.
Tutaonana inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana.
Asante sana.